Hongereni kwa kumaliza mchezo salama.
Asante sana.
Mchezo ulikuwa wa namna gani kwa upande wako? Hatimaye kwenye dimba la Mkapa mmetoa sare, lakini kule nyumbani mnaweza kupoteza.
Mchezo ulikuwa kwanza mgumu. Wao walikuwa wanataka washinde na waendeleze pia rekodi yao kutokufungwa, na sisi tulitaka tushinde hii game au tupate sare, lakini tumepata sare, tunashukuru Mungu. Ndio ilikuwa target yetu.
Kulikuwa na maandalizi special kwa ajili ya mechi hii?
Ndio, maandalizi yanakuwepo kila mechi. Hii mechi tulitaka sisi tuzuie na kushambulia kwa counter attack. Kwa hiyo tumefanikiwa hilo sisi.
Mnaonekana mkirudi nyuma wote na mkiacha mshambuliaji mmoja. Hii ilikuwa ni moja ya plani za mechi ya leo?
Yeah, ilikuwa moja ya plani ya mechi za leo. Walinisimamisha mimi, wengine wote wakarudi nyuma. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji sisi tutoe sare au tushinde. Kwa hiyo tumefanikiwa kutoa sare, kwa hiyo game plan ya mwalimu imewini.
Kwa upande wako, ubora wa Yanga unamzungumzaje kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ukihusisha na mechi mbili ambazo mmecheza naye? Ya leo mkitoa sare.
Yanga wazuri. Yanga wazuri, kila mtu anajua Yanga sasa hivi wapo kwenye kiwango kizuri. Yeah, wapo vizuri kiukweli katika ligi kuu.
Unawaona wakitwaa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Sasa hivi yuko na pointi 47 akipishana pointi 8 na Simba.
Siwezi kusema watachukua ubingwa, lakini wana asilimia nyingi zaidi za kuchukua ubingwa. Wakiendeleza hivi hivi bila kufungwa na kuwini mechi zao watachukua ubingwa, wana asilimia kubwa.
Hamko katika nafasi nzuri sana kwenye ligi kuu. Tanzania Prisons ni timu ambayo tumeiona ikifanya amsha amsha sana. Mnaitwa wazee wa pira gwaride. Malengo yenu nyie au target yenu hasa ni kubaki ligi kuu. Kitu gani ambacho mnakizingatia nyie kama wachezaji kuhakikisha kwamba mnalitimiza hili?
Kwanza tunarudi nyumbani, mechi za nyumbani zote tunahitaji kushinda. Na mechi za ugenini tulifungwa ile bahati mbaya na Mbeya Kwanza, mwishoni walipata penalti, lakini tunahitaji tushinde au tutoe draw mechi za ugenini, lakini nyumbani yoyote yule anakufa. Yeah.
Mchezaji gani ambaye leo aliwasumbua sana?
Mchezaji anaosumbua Yanga, wachezaji, ngoja tu niseme wachezaji wanaosumbuaga uwanjani ni wale wanaotembea na mpira. Tuseme Tibayo Kiza sijui Saido yule ndo anakuwa anasumbua anaotembea na mpira.
Saido. Na kuna neno labda mwalimu aliomba kama mchezaji huyu leo naombeni mumchunge, nani labda?
Huyo huyo.
Saido?
Ndo anaotembea na mpira. Wengine hawa
Kwa hiyo hamkuwa mnamhofia mzee wa kutetema?
Hapana, anachezeshwa yeye. Kwa hiyo tunawazuia wale wanaomchezesha.
Shukrani sana.
Asante.